Na mtazamaji, karibu tuendelee na taarifa zaidi, alafu baadaye kidogo tutajaribu tukupeleke hadi katika majengo ya bunge kule ambako kikao kinaendelea, tupate kusikia pia upande huo kuhusiana na miswada ambayo iko mbele hapo na ambayo inajadiliwa hivi sasa na wabunge. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi, polisi katika eneo la Embu wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kifo cha mtoto wa miaka 13 ambaye alifariki baada ya kuzama kwenye kidimbwi cha kuogelea. Alan Kariuki anasemekana kuandamana na mamake mzazi kwenda kuogelea katika kidimbwi cha mojawapo ya hoteli mjini Embu, lakini kwa bahati mbaya akazama na kufa maji.
Polisi wanasema Job Alan Kariuki mwenye umri wa miaka 13 pamoja na mamake walikuwa wameenda kujivinjari katika hoteli ya Mountain Breeze iliyoko mjini Embu. Lakini mwana alipomwacha mamake na kwenda kuogelea kidimbwini akafa maji baada ya kuzidiwa.
Alizama ndani ya hiyo maji na baada ya kutolewa kukimbizwa hospitali ya Tendi Hospital, akafariki kabla hajahudumiwa hospitali.
Ingawa OCPD wa Embu Magharibi Francis Sang alisema uchunguzi bado unaendelea ili kubaini chanzo cha kifo hicho, aliulaumu usimamizi wa hoteli ya Mountain Breeze kwa misingi kwamba huenda walilaza damu kazini.
Inaonekana kwamba alichukua muda kabla hajahudumiwa, ndio sababu wakati alikimbizwa hospitali upande wa Tendri alifariki kabla hajasaidiwa.
Hata hivyo, wakuu wa hoteli hiyo walikataa kuzungumza na wanahabari na badala yake kuwataka waelekeze maswali yote kwa polisi. Shadrack Miti, KTN News.
Na kutoka kaunti ya Embu, mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambako wakazi katika mitaa ya Naivasha wanailalamikia idara ya polisi kwa kushirikiana na kundi la wahalifu sugu wanaotekeleza wizi wa mabavu sehemu hiyo, wanapokamatwa basi na kupeana kwa polisi wanaachiliwa siku ya pili na maafisa wa polisi. Wakiwa na viongozi wa wadi hizo, wakazi hao wanadai kuwa polisi katika kituo cha mtaa wa Kayole huko Naivasha kubwa wanalofanya ni kufuga mifugo kwenye kambi yao. Wakazi wa mitaa ya Naivasha wameghadhabishwa na hatua wasizozifahamu baada ya mshukiwa mmoja wa wizi wa mabavu kuachiliwa huru baada ya kumkamata akitekeleza wizi na kumkabidhi katika kituo cha polisi cha mtaa wa Kayole.
Kumeibiwa mara ya nne sasa, stoko yote imebebwa, na tulishika huyo mwizi tukampeleka kwa sero pale Kayole, lakini alitoroka. Sijui kama ni kutoroka ama ni kuachiliwa. Askari mwenye aliachilia huyo mwizi nataka anilipe vitu zangu ama anipatie mwizi.
Kulingana na mwakilishi wadi ya Lakeview Simon Wanyoike, mshukiwa huyo alikuwa kwenye kundi la wahuni ambalo limekuwa likivunja na kupora maduka wakati wa usiku. Lakini kinachowashangaza ni ushirikiano wa polisi na wahalifu sehemu hiyo.
Tunataka kusema usalama wetu uko katika hali mbaya, sawa sawa, sababu hatujui ni nani waliua Njoroge, hatujui what happened kwa Njoroge, hatujui.
Wakazi hao wameilaumu idara ya polisi kwa utepetevu huo, huku wakitaka maafisa wa ngazi ya chini kuondolewa na kuletewa wapya, kwani hawasaidii jamii katika kupambana na uhalifu.
Ile kazi kubwa sana wanafanya pale ni kufuga kuku. Hao ndio wanafuga kuku, hao ndio wanachunga kondoo na mbuzi, hao ndio wanafanya kazi zingine zote pale.
Inadaiwa afisa mkuu wa polisi kituo cha Kayole huko Naivasha alikataa kufanya kazi na maafisa hao kwa sababu ya tabia yao ya kushirikiana na wahalifu. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii moja kwa moja hivi sasa. Basi wacha nikupeleke katika Bunge la Taifa ili tuweze kusikia mjadala ambao unaoendelea hivi sasa, na baadaye kidogo tutawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko ndani ya majengo ya bunge ili atuarifu na kinachoendelea.
Of Section 25, subsection 7 of the Public Finance Management Act and Standing Order 232, this House adopts the report of the Budget and Appropriations Committee on the Budget Policy Statement and the Debt Management Strategy for financial year 17-18 and the medium term, laid on the table of the House today, Tuesday, December 20th, 2016, and approves the budget ceilings in respect of the various votes and programs the national government, the Judiciary, and Parliament as contained in the schedule. Let me, Mr. Speaker, begin by thanking you and your office and that of the Clerk of the National Assembly for the support and the services extended to my committee in fulfilling our mandate. My committee and I are also grateful to the departmental committees of the House and all members of Parliament who participated in this process, working very hard to ensure that these reports were finalized on time. May I also, Mr. Speaker, thank the Parliamentary Budget Office for all the services they give us in a very professional way to help us make decisions that are otherwise not easy. By way of introduction, Mr. Speaker, let me begin by saying that the budget policy statement, as we all know, is a government policy document which provides broad strategic direction that will guide the national government and county governments in formulating their annual budgets for a given financial year. It is also a requirement in the Public Finance Management Act 2012, the Public Finance Management Regulations 2015, and the relevant standing orders that the document be submitted to Parliament for deliberation and eventual adoption. Mr. Speaker, the 2017 BPS aims at consolidating economic gains through five key pillars, mainly improving business environment, infrastructure, the social sector, that is health and education, agriculture and manufacturing. Mr. Speaker, the idea here is for this policy document to give us direction on how these pillars will be strengthened so that we can have a strong economy, an economy that is growing and an economy that is expanding. My committee was, however, concerned that when identifying the policy priorities for 17-18 over the medium term, we didn't sense any concrete review of the status of previous key targets. There was no information on the status of projects supported by capital expenditure. Under each pillar, various important measures and targets which were included in previous BPSs have been omitted in the current BPS, making it rather difficult for scrutiny of the policy proposals contained therein. Mr. Speaker, this House approved the 16-17 budget in June this year. Nearly halfway through the financial year, all indications are
Na mtazamaji, bila shaka mojawapo ya miswada hiyo ambayo inayojadiliwa hapo ukiwa ni ule mswada unaofungamana na bajeti ya taifa mwaka 2017 hapo. Na hivi sasa kama nilivyokuelezea mtazamaji, basi tunaungana na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Duncan Khaemba akiwa katika majengo ya bunge hivi sasa kutuarifu na kile kinachoendelea. Ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa na purukushani. Duncan Khaemba, je, hali ikoje hivi sasa na kuhusiana na ule mswada wa sheria za uchaguzi, je, umefikia wapi?
Asante sana mwenzangu Ali Manzu. Tuseme ni kweli ni siku ambayo imesheheni visa, vimbwanga, sokomoko hapa na pale, lakini kwa sasa kile ambacho tunaweza sema ni pengine wako katika kipindi cha mapumziko, manake baada ya awamu ya kwanza majira ya tangia saa 3 hadi saa 7:30 hivi bungeni kulisheheni mijadala mikali mikali kabisa kuhusiana na mswada tata ama marekebisho ambayo yanataka kufanyiwa vipengee fulani vya sheria kuhusu uchaguzi mkuu. Na kilichobainika hapo awali ni kwamba kulikuwa na migawanyiko katika kamati inayoshughulikia masuala ya kisheria, yani JLAC, ambayo nahodha wake ni mbunge wa Ainabkoi Samuel Chepkonga. Na yeye mwenyewe kwa maneno yake akarudi akakiri kwamba si yeye aliyeasisi mswada huo ama marekebisho ambayo anataka yafanyiwe vipengee kadhaa vya sheria, na hivyo basi akasema kwamba wenye kufanya hivyo ni IEBC. Kwa hivyo baadhi ya wanachama wakasema kwamba wanataka kwanza spika aweze kutoa uamuzi iwapo si kamati ambayo iliidhinisha marekebisho hayo, je, ni nani alifanya hivyo? Na iwapo Kamati haikuidhinisha na mwenyekiti akaamrishwa awasilishe ushahidi ama ripoti ya kamati hiyo majira ya saa 9, basi spika ataweza kufanya maamuzi. Baada ya kurejea majira ya saa 9, wabunge wamekuwa na hamu na gamu wakingojea kusikia ni yapi yatakayojiri ili tujue iwapo shughuli hii itaendelea au vilevile tutashuhudia makabiliano mengine ya kisiasa bungeni. Hayo hajaweza kutimia, manake hadi sasa wanasubiri ripoti hiyo iweze kuwasilishwa na mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu masuala ya sheria. Lakini mbona tuandike na mate ile hali wino upo? Kuna mbunge wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru ambaye yuko hapa vilevile, amekuwa mheshimiwa, iwapo pengine utanijongea kidogo upande wangu wa kushoto, kisha tuweze kuwaeleza Wakenya imefikia vipi. Saa 9 ilikuwa kamati, mwenyekiti wa kamati hiyo aweze kuleta ripoti. Wabunge walisema, na wabunge pande zote Jubilee na CORD wakasema kwamba hawaungi mkono kwamba kamati ya sheria ndiyo ilileta marekebisho hayo. Ilikuwaje?
Asante sana. Kwanza tunangojea sana, tuko katika orodha ya tatu. Nafikiria chairman wa hiyo kamati atakuja katika bunge na ataweza kueleza sisi kwamba vile majadiliano katika kamati vile ilikuwa. Lakini ningetaka kusema pia ile ambaye hiyo kamati imeleta katika mapendekezo yake sio mapendekezo mbaya, kwa sababu hatuna connectivity katika nchi yetu. Katika sehemu mingi za katika nchi yetu tuko na 2G ile ya kusambaza hizi results, transmission of results. Ukiangalia sehemu mingi tuko karibu na 90% connectivity katika Kenya mzima. Na katika nchi yetu pia 3G tuko na kama 78%. Kwa hivyo hatuwezi sambaza results ipasavyo kama hatuna connectivity katika nchi yetu kote. Kwa hivyo recommendation ile ambayo inaleta shida kabisa ni ya kusema tutasambaza results zetu ya uchaguzi wa mwaka ujao kwa njia elektroniki kutoka sehemu zote za nchi. Lakini mimi naona hatuwezi sema lazima kila result ya uchaguzi mwaka ujao iwe transmitted kwa elektroniki. Tungetaka pia tuwe na backup plan ya kusema kama hatutakuwa na connectivity sehemu fulani, tuweze kutumia manual transmission ndio tuweze kufanya uchaguzi wa huru na wa ukweli, kwa sababu kila Mkenya ana haki ya kupiga kura, kila Mkenya ana haki ya kura yake kuhesabiwa. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba results zote lazima zifanywe kielektronia. Kwa hivyo mimi ningetaka kusema sisi tusiangalie hii mambo kwamba ni mambo ya Jubilee na ni mambo ya CORD. Tuangalie hii mambo kweli, leo tunaweza fanya uchaguzi ambaye itafanyiwa na teknolojia. Na pia sisi tunajua hata mwaka uliopita, uchaguzi uliopita, tuliona vile hizi vifaa za teknolojia zinaweza kuwa hazifanyi kazi. Kwa hivyo lazima tuwe na backup plan, na ndio katika sheria tumesema hii lazima iwe complementary. It is sio hatusemi ati tutatumia hiyo, tunasema in case hii ikianguka isifanye kazi, lazima tuwe na backup plan ambayo itahakikisha Wakenya wamefanya uchaguzi huru na wa ukweli mwaka ujao.
Ni kweli inakubalika na inaeleweka kwamba ni teknolojia na wakati wowote yaweza kuvuruga mambo na ilete pengine balaa zaidi, lakini wanachama wote bungeni wanasema kwamba si kamati husika ambayo iliasisi marekebisho haya. Nani aliyeleta haya? Manake spika vilevile amesema ameshangaa na ikabidi aseme vikao viahirishwe. Anataka kusema, akasema kwamba iwapo si kamati basi lazima ajue ni nani aliyeasisi marekebisho haya, manake kamati pamoja na mwenyekiti wamesema kwamba si wao ambao walitoa mapendekezo haya.
Kwa kusema ukweli, hii mapendekezo imeletwa na IEBC. Na IEBC ndio imeangalia na walileta hata recommendation mingi, na wakasema sisi hatuwezi fanya uchaguzi kwa sababu ya hii na hii sheria ambayo tumeweka. Wakaweza kuangalia. Kwa hivyo ni vizuri sisi tuache suspicion, tuache mabishano ya kisiasa, tuache magawaniko ya kisiasa, Tuangalie ile recommendation ambayo imekuja kutoka kwa IEBC, tuiangalie na macho mbili, tuangalie kwa roho safi, tuangalie, tuhakikishe kwamba tumepatia Wakenya uchaguzi ambaye unafaa. Hii isiwe ni mambo ya kusema hii recommendation imekuja kutoka kwa Dennis, hii recommendation imetoka kutoka kwa Raila, hii recommendation imetoka kutoka kwa Uhuru. Tuangalie the content ya ile vitu ambaye ziko katika hiyo recommendation. Ningetaka wanasiasa waweke siasa kando, tuweze kuangalia nchi yetu, tuweze kuangalia uchaguzi wetu. Tusianze kuchukua hardline positions because of party interest. Tuweze kuangalia na hii mapendekezo ni aina gani, ina manufaa gani kwa Wakenya. Tuanze kuangalia kwa huru, tuweze kuangalia bila kusema mimi ni mtu wa Jubilee ama ni mtu wa CORD, kwa sababu hii ni nchi yetu, hii ni uchaguzi yetu, na IEBC pia ni institution yetu ambayo inapaswa kufanya uchaguzi. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia wabunge na Wakenya tupatie IEBC nafasi, kama wameleta recommendation, kama haijafuata sheria, kama haijafuata ile kamati ambayo inatakiwa, tuangalie, lakini tukumbuke the recommendation ya hiyo kamati tuiangalie vizuri bila kuleta siasa mingi ya chama.
Kwa hivyo kabla nikuache, najua muda ambao pengine ulikuwa umeratibishwa ilikuwa kuanzia saa 3 asubuhi hadi pengine saa 12:30 jioni. Masaa yanakwenda. Je, tuna matumaini ama marekebisho haya ama uamuzi huo utafanywa saa ngapi, au pengine tunangojea giza liingie alafu tukiamkia kesho tutasikia kwamba mambo yalipitishwa kihobela hobela?
Unajua tuna spika wetu ambaye tunamwamini, tuna imani na yeye, na mimi nina hakika kwamba kwa wisdom yake, ile Solomonic wisdom, ataweza kutatua hilo shida na tutaweza kuwa na position ambaye itaunganisha Wakenya, sio kuwagawanyisha. Kwa hivyo tutakuwa pamoja na tutaingia bunge, tutajadiliana na tutaweza kukuja tukitoka huko tuwe na suluhisho. Ile kitu mimi napinga.
Idadi kubwa wabunge wako nje, idadi kubwa wabunge wako nje. Tunatarajia mrudi mle ndani saa ngapi?
Sasa tutarudi, hiyo iko katika order number 4 nafikiria tutarudi na tutaweza kujadiliana. Ile kitu mimi naona haifai ni siasa mingi ya chama, siasa ambaye watu wengine wako nje wana control wa bunge, siasa ambaye imeleta furugu. Asubuhi uliona wabunge wengine especially wa hiyo mrengo ya opposition wakifungia mpaka spika kuingia katika chamber. Hiyo ni siasa duni, ni siasa mbaya na ni siasa ambaye haina mwelekeo. Ni siasa ambaye wakati yake umepita. Tungetaka tukiingia katika bunge tunajadiliana, tunasikizana, kwa sababu hiyo ndio sababu wananchi walituchagua tuweze kuongea na kupitisha sheria ambaye zinafaa, sio kufunga mlango, sio kubishana. Na kwa hivyo mimi ningetaka kuuliza wabunge, hatuna nchi ingine, hatuna Kenya ingine, tuweze kuangalia mambo ya nchi yetu kama Wakenya.
Kwa hivyo tuna dalili kwamba umesema oda ya 4. Kwa hivyo tunatarajia wakati wote sasa.
Wakati wote tutaweza kujadiliana, tutaongea, na mimi nina hakika tutapata suluhisho kama wabunge wa Kenya.
Asante sana. Basi Ali Manzu amekuwa ni mbunge wa Dagoretti Kusini, Dennis Waweru, miongoni mwa wabunge ambao wengi wametoka nje ya ukumbi, wanatembea hapa na pale kupunga unyunyu wakitarajia pengine awamu ambayo wamesema iko katika ya 4, na bila shaka tunatarajia cheche kali sana kusheni mle ndani na hatutajua ni yapi, lakini kile ambacho pengine ningeweza kuarifu wa Kenya, baada tu ya saa 9 wabunge kurudi ndani, mbunge wa Mbita Millie Odhiambo, hali kadhalika Rachel Shebesh walirushiana macheche kali sana bungeni na hata kumbidi mbunge wa Kisumu Central Ken Obura kumwomba spika aweze kuwatenganisha, na wote walikuwa wamekaa pamoja, ambao wamekuwa ni marafiki wa kufa kupona kwa miaka mingi. Inamaanisha tu kwamba pengine mambo haya yatakaporejelea, tunatarajia mambo zaidi kushuhudia vioja zaidi mle ndani, ingawa sina uhakika iwapo tutaweza kupata fursa ya kuona matukio hayo moja kwa moja, lakini ni kwamba taharuki ya kisiasa ingali imetanda mle ndani, lakini tutasubiri tu tuone ni yapi ambayo yatajiri. Kwako studio.
Asante sana Duncan Khaemba. Mtazamaji, huyo ndio ripota yetu ambaye yuko nje ya majengo ya bunge pale akitupa taswira kamili ya jinsi hali inavyoendelea kufuatia kikao hichi maalum ambacho kiliitishwa na spika wa bunge. Kufikia hapa natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN mtazamaji, lakini kwenye muda usiokuwa mrefu nitarudi kukuarifu na yanayojiri hapa KTN. Endelea kuwa nasi.